Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya kabisa. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel namba 1 inayo deal na mishono mizuri, inayoonyesha mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka. Napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu wote, wana fashion wote, karibuni sana. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, najishughulisha na fashion and design, najishughulisha na mambo mazima ya fashion and design, jinsi ya kudesign mishono ya aina mbalimbali. Na karibuni sana vipenzi vyangu, tuweze kuangalia mishono bomba, mishono classic ambayo nimeweza kuwaandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa, mishono classic, mishono inayotoka, mishono inayotrend, mishono very hot ipo hapa ndani ya TZ Fashion. Napenda kuwakaribisha. Unataka kujua TZ Fashion siku ya leo tumekuletea kitu cha aina gani? Basi mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho, ili najua kabisa nazungumza na wana fashion, nazungumza na watu ambao wanapenda kuvaa kupendeza, wanapenda kwenda na fashion, wanapenda kujua mitindo mipya ya kisasa inayotoka. Basi mpendwa wangu usiscroll video hii, baki hapo hapo, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tuchambue mishono ambayo nimekuandalia hapa, mshono mmoja baada ya mwingine, jinsi ya kuweza kudesign, unavaliwa wapi, unavaliwa saa ngapi. Leo ndivyo vitu ambavyo tutaweza kuvidiscuss hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, usiache tu kucomment na kulike na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza kushare video hii kwa mtu yoyote yule ambaye unataka kushare naye, unatamani aone mishono mizuri ya kisasa, mishono classic yenye material mazuri, basi unaweza kushare video hii. Lakini pia usiache kucomment, usiache kulike mshono wote umeupenda, basi tafadhali katika komenti yako hapo weka kopa kopa nyingi, weka vimoto ukiashiria kwamba mishono nimeiweka hapa yote ipo very classic, mishono ni pambe. Kwa hiyo wapendwa wangu, napenda kuwakaribisha sana, tuangalie mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na pia kupata nafasi ya kuchambua mshono mmoja baada mwingine. Tutachambua mishono mmoja baada mwingine, jinsi unavyodesigniwa, jinsi unavyoweza kuvaliwa, unavaliwa wapi, kitenge kimekaaje, kimekaa mahali pake. Kama hakijakaa mahali pake, tunazungumza hapa hapa ndani ya TZ Fashion, hakuna kuficha, tunazungumza hapa hapa. Haya mpendwa wangu, twende tukaangalie sasa, tuanze kuchambua mishono yetu mmoja baada ya mwingine. Tunaanzia na mshono wa wedding. Huo hapo, niambie kwanza huo mshono umeuchukuliaje, umekaaje, mkono umekaaje, chini pamekaaje, huo mpasuo umekaaje hapo, umekaa very classic, eh? Mshono umekaa umetulia, yani mshono umekaa pale mahali pake palipokuwa panatakiwa kutulia, na huo mshono ndipo ulipoweza kutulia. Twende katika mshono mwingine. Wow, amazing. Angalieni huo mshono kuanzia mwanzo hadi mwisho. Angalieni chini kulivyoweza kudesigniwa, kumedesigniwa kwa hali ya kipekee sana. Yani mshono huo uko very classic. Unapokuwa unavaa aina mshono huo mpendwa, aisee, utakuja kunishukuru baadaye. Yani mshono uko very classic, mshono mzuri sana. Leo jamani, tuko kwenye mambo ya wedding tu. Nadhani mnaona wenyewe mishono ya wedding hapo ilivyokuwa jamani, inavyonoga, maua, designing nzuri zilivyoweza kudesigniwa. Angalia mikono jamani, huo mshono ni mshono wa solo, mshono wa mwamvuli umeweza kutulia jamani. Mishono ya miamvuli imerudi, imerudi tena, imerudi kwa kasi ya 4G. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama unataka kujionea mishono mbalimbali kuhusiana na mishono ya mwamvuli au solo, fuatilia TZ Fashion. Nitaandaa mishono mizuri ya solo hapa, wenyewe mtafurahi. Lakini siku ya leo tutaenda katika mishono ya wedding sana. Tutaangalia mishono mizuri sana ya wedding, maana nimepokea comment nyingi sana, watu wanasema wanataka mishono ya wedding. Bado harusi zinaendelea, bado jamani, bridal shower zinaendelea. Kwa hiyo siku ya leo nimeweza kuandaa mishono mizuri kabisa ya wedding. Natumaini yani mishono ya wedding hii ambayo nimeandaa hapa ni mishono ya wedding ambayo imechanganyiwa na kitenge, na iko mingine ambayo haijachanganyiwa na kitenge. Tumechanganya na kitenge kwa sababu gani? Sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tulichokifanya, tusitupe asili yetu, tumeweza kuweka na mshono wa kitenge kwa mbali katika mishono yetu ya Wedding ili tusifiche asili ya Tanzania. Lakini pia vitenge vipo lukuki. Kwa wale ambao wanataka vitenge, mpendo wangu tulia, vitenge vinakuja kwa moto, vinakuja kwa moto wa 4G. Si mnajua jamani, TZ Fashion sisi tunachokifanya. Kwa hiyo vinakuja kwa moto. Wewe unataka mshono wa wedding, tafadhali tulia. Wanaotaka mishono ya stara, wow, amazing that one. Hebu niambie huo mshono wa stara ulivyokaa, kitambaa kimekaaje? Hizo ni ngazi mbili jamani. Imevutiwa marinda kwenye kiuno, lakini pia chini kumevutiwa marinda. Huo ni mshono very classic. Twende katika mshono huo hapo. Mpasuo umekaaje? Mkanda umekaaje? Black and red imetulia sana. Twende hapo. Mshono umetulia sana, huo mshono ni mtamu jamani, kama asali. Yaani huo mshono ni mtamu sana. Kitenge jamani ndio hiko hapo tunakiona kimeweza kudesigniwa na fabric nyingine tofauti tofauti, kilemba kimetulia. Mishono ya stara jamani ndio hiyo ambayo tunaiona hapo, bado inaendelea kuingia mjini jamani, mishono ya stara. Unataka chochote comment hapo, mshono gani umeupenda, umefurahia, please comment hapo. Haya jamani, twende katika vazi hilo hapo. Niambie hilo vazi unalipa max ngapi? Limetulia, limeweza kukaa mahali pake, hips inaonekana, nguo inaonekana vizuri kabisa, very classic inaonekana, hips linaonekana, tumbo linaonekana. Jamani wenzangu na mimi wenye vitambi, mnataka kuvaa aina hizo za nguo, nitawaletea aina zenu za nguo. Jamani, sio kama mtu ana kitambi ndio huwezi kuvaa nguo, hapana. Una kitambi lakini utaweza kuvaa nguo nzuri sana. Nawekaga nguo za watu wanene hapa jamani. Kwa hiyo wale watu wanene kaeni vizuri tu na waleteeni surprise yenu. Yaani mambo yenu yapo. Leo tuko katika fashion tu ya kawaida sana. Leo tutaenda katika fashion ya kawaida lakini mambo yapo moto sana. Kitenge kina shamiri, kitenge kinakaa mahali pake, kitenge kinavaliwa wapi? Hiko ndio kitenge, namna ya kitenge ambacho kinaweza kuvaliwa vizuri na kikapendeza na ukachanganya na fabric tofauti tofauti. Kama hiyo hapo tunaona mchanganya fabric ya red, ameweza kuvutia, amependeza sana katika muonekano huo. Hiko kitenge chingine jeje na shiti yake juu imekuwa very clear, imependeza sana. Tukianzia mshono huo hapo, mshono simple sana, mshono ni wa wedding, umetulia, outfit nzuri sana, black imetulia, imekaa mahali pake. Unapovaa hiyo nguo ukiwa katika mwaliko ya kwako mwenyewe unakuwa amazing sana. Mshono huu hapa bado haujaisha jamani, unaendelea. Huo hapo tunaona kabisa hapo sasa ndipo unaweza ukatoa cha chini hiko au ukarudisha cha chini na ukawa umependeza sana. Hizo ni simple dresses. Angalia hayo marinda yalivyoweza kuvutiwa hapo. Ni wenyewe tunahitaji kwamba mishono ya mama vijacho kwa sababu tu ni kigauni cha mwamvuli, ndio maana tunaitaga mishono ya mama vijacho, lakini ni mishono mmoja amazing sana, mishono mizuri sana. Hiyo mishono yote hapa nimeleta iko very classic, mishono ni mizuri, mishono pambe nimeweza kuweka hapa. Stone zimetulia, sina la ziada, tukutane next video. Bye bye.